Huu mguu ulikuwa wa kwenu. Sijui babako atakuwepo.
Sijajua, maana aliniambia anaweza akatoka. Kwani na shida naye gani?
Sikiliza wewe kinda mdogo uliozaliwa chini ya jua na mbala mwezi, ukanyonya maziwa ya mama, kulia maziwa na ukayaacha. Usilolijua ni sawa na usiku wa kiza.
Kumbe naye unajua maana ya kiza. Mpaka unasema kiza.
Dunia imepoteza nuru, nasi tumekosa mwanga, yani hatuna tauru, tumebaki tunatanga tanga, yani kiza kiza, kiza kinene, kiza kiza mama, kiza kinene, kuna kiza kiza, kiza kinene, kiza kiza, kiza kinene.
Salum. Salum.
Nasi tumekosa mwanga, yani hatuna tauru, tumebaki tunatanga tanga,
Salum. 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 Salum.
nasi tumekosa mwanga, yani hatuna tauru, tumebaki tunatanga tanga, yani kiza kiza, kiza kinene, kiza kiza mama, kiza kinene, kuna kiza kiza.
Aya binti yangu Queen, kwa nini umenisusa kiasi hicho binti yangu? Hata kuja nyumbani kunitembelea?
Kabla yote tu nikwambie shangazi, karibu. Alafu vile vile napenda kukwambia tu unisamehe. Maana acha tu nianze kuomba radhi shangazi.
Mimi nimeshakusamehe binti yangu. Wanasemaga ukubwa jalala, kila takataka huwa zinatupwa hapo, na ndio maana leo nimeweza kufika hapa nyumbani kwako.
Hilo ni la kweli. Ila shangazi, sio kama sipendi mimi kuja kwako. Napenda. Ila kwa sasa nina majukumu. Kama unavyoniona. Nina majukumu mazito shangazi. Baba tokea afariki, mimi ndo nimekuwa kama mama na mimi nimekuwa kama baba. Ninachokitambua mimi, kabla baba hajafariki alianza kutangulia mama, na baba alipofariki pia tukabaki sisi wawili, mimi na mdogo wangu kama unavyotuona. Na mimi ndo nimebeba mzigo wote wa mdogo wangu.
Nisikilize Queen binti yangu, usilie, kwani ukilia unanikumbusha pia na mimi kifo cha kakaangu.
Sawa shangazi, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa shangazi yangu. Je, vipi huko utokako?
Mimi nitokako tunamshukuru Mungu wazima.
Sisi ni wazima tu. Na vipi kuhusu mdogo wangu wa Wema?
Kuhusu mdogo wako wa Wema mzima, lakini kutokana na hayo mambo yake tu bado hajaacha kwa kweli, maana Wema hajakuwa binti yangu.
Hivi shangazi, kwa Wema bado tu hataki kuacha utoto wake?
Wewe acha tu binti yangu. Hata hivyo nimekuja mara moja tu, maana nikisema nikae hapa kwa muda mrefu, nikirudi nyumbani nakuta Wema ameshaharibu kila kitu.
Ila shangazi, unawahi sana kutuacha. Umekuja tu mara moja na mara moja hii tu uondoke.
Hapana, ngoja mimi tu niende binti yangu, nitarudi kwa wakati mwingine. Na Fatia pia namuona amekuwa. Fatia, wewe unamwambia dadako kwamba mwe mnakuja nyumbani kunitembelea. Umesikia?
Sawa shangazi. Sawa shangazi.
Mwambie kwamba dada twende kwa shangazi tukamtembelee. Aya binti yangu, ngoja mimi niwaage, niseme nakwenda nyumbani. Nitakuja wakati mwingine.
Ah, sawa shangazi.
Basi sawa.
Ngoja si tukutoe.
Pole sana. Pole sana mdogo wangu. Pole sana.
Jamani, kwema hapa kiongozi?
Ah, si kwema. Vipi Chiko, mbona unashangaa na kushtuka? Eh? Mbona unashtuka na kushangaa namna hii? Unamfahamu?
Wewe unataka kumaanisha kwamba wewe nawe ni mzaliwa wa hapa kijijini?
Ya, bila shaka kumbe jibu unalo. Mimi nimezaliwa hapa hapa katika hichi kijiji.
Ah,
Hichi kijiji sisi ni chetu.
karibu sana.
Asante sana.
Ndiyo kiongozi. Nilikutana naye siku za nyuma njiani. Na ana nguvu kweli, ila tofauti na sisi. Kiongozi, kwani wewe hujaziona?
Sina budi kukwambia, tunaweza kubadili hatima kwa kupitia nguvu zake.
Kubadilisha hatima?
Kwa kupitia nguvu zake.
Acha niende kwanza. Acha niende kwanza kiongozi.
Dunia imepoteza nuru nasi tumekosa mwanga, yani hatuna tauru, tumebaki tunatanga tanga, yani kiza kiza, kiza kinene, kiza kiza, mama, kiza kinene, kuna kiza kiza, kiza kinene.
Sasa nimehamia mtaa wa saba. Pa, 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 pa. Sasa nimehamia mtaa wa saba. Toka pale nilipokuwa nikikaa zamani, ile nyumba sio nyumba, ilikuwa na mikosyo. Hizi pombe hizi. Ilikuwa na mikosyo. Baba, baba, baba.
Vipi tena? Mbona kama hivyo?
Umepewa jicho la maono ya kijiji ili kuona yanayoendelea katika kijiji chetu, lakini umeshindwa kuona kiongozi Kalalambe kutoka nje ya maagizo ya mzimu.
Hivi naota au macho yangu? Nipige kofi moja. Kimeingia.
Sasa basi, acha mimi niende kwenye mzimu wa Kiza. Nafikiri utakuwa umenielewa.
Muratata mangana mababoke. Barioga. Sasa nimehamia mtaa wa saba toka pale nilipokuwa nikikaa zamani. Ile nyumba sio nyumba, ilikuwa na mikosi papapala. Jamani, hatari Jones, nakwambiaje leo majirani mtanijua. Nakwambia mimi nilipolewa hivi leo huko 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 huko, nasema leo mtanijua kama mimi ndo kibarabara.
Mdogo wangu Salum,
Ndio kaka.
hakuna vita ngumu kama ya kupambana na mtu ambaye haumuoni. Nilikosea sana kwenye maisha yangu Salum. Hata nikifa leo, mlinde sana Maya, mlinde sana Maya, kwa sababu yeye ndiye mmoja wa kike aliyebaki katika familia yetu. Yeye ni kama mama, kwa sababu hatuna mama. Huyu ni kama mama yetu.
Kaka, acha nikwambie kwamba hakika sitokuwa muumini wa kuamini na kukubali kuwapoteza kwa mikono yangu miwili kaka. Sitoweza kaka. Nitawalinda mpaka mwisho. Mpaka mwisho nitawalinda kaka. Alafu kitu kingine kaka, na kuomba ufute hayo machozi katika hii sura yako. Sitaki nikuone ukilia kaka yangu. Maana ukilia wewe kaka, utaniliza na mimi pia.
Salumu,
Ndiyo kaka.
leo nimejua kwa nini chura analia kwenye maji na bila maji kuingia kwenye kinywa chake hutoa sauti kali zinazoumiza, husababisha kukosa usingizi. Ipi kweli Ni kiza yani. Ni kiza. Ni kiza yani. Ni kiza.
Kaka, acha nikuhakikishia kwamba hakuna kitu chochote kibaya kitaigusa hii familia kaka. Nitailinda kaka, na kuhakikishia hilo.
Salumu, mlinde sana Maya. Mwangalie sana Maya. Mlinde Maya. Mlinde, mlinde, mlinde Maya. Maya.
Dunia imepoteza nuru, nasi tumekosa mwanga, yani hatuna tauru, tumebaki tunatanga tanga, yani kiza kiza, kiza kinene, kiza kiza mama, kiza kinene, kuna kiza kiza, kiza kinene, kiza kiza, kiza kinene.
Chiku! Oe Chiku! Chiku! Shenzi.
We vipi? Mbona unapiga kelele? Isitoshe unaonekana umelewa mchana wote huu,
Kwani huyo ananiona dada mweupe?
alafu umevaa kaniki mchana kweupe. Au siku hizi waganga wanafuata wagonjwa majumbani nini?
Kwani dada mweupe unaniona?
Ndiyo nakuona. Kwani ndio mara yako ya kwanza kutumia kinywaji cha pombe? Maana inakuendesha. Kwanza ncheke.
Hivi ni hapa au nimekosea nyumba? Shenzi. Puh! Bali oga. Shenzi.
Mbona sielewi. Huyu ni nani?
Yani hatuna tauru, tumebaki tunatanga tanga,